Jahazi TV.
Swala la amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Nami nisisitize kuendelea kudumisha amani. Wazee wenzangu tuko hapa, sisi ndio tuna vijana. Tuendelee kuzungumza na vijana wetu na sisi wenyewe tudumishe amani ya nchi yetu. Naibu Mufti ametoa mfano wa Libya. Ni kweli wale watu wa uchumi, mfano mkubwa sasa hivi unakwenda Libya, kwa sababu Libya walikuwa wanazalisha mafuta mengi mno. Kwa siku moja walikuwa wanazalisha mafuta mengi mno, lakini amani ikapotea, miundombinu ikaharibika. Kwa hiyo sasa wana utaratibu wa kujenga nchi yao upya, na ule uwezo waliokuwa nao hawanao tena. Lakini sio Libya, tuna nchi nyingine nyingi tu, zipo nyingi kabisa. Kwa hiyo nasisitiza sana tuendelee kudumisha amani. Hakuna mtu utajisikia fahari kujisifu kwamba wewe umesababisha amani kuchafuka. Nadhani utakuwa mtu mwema wewe wa kusaidia kuidumisha amani, na hata Mwenyezi Mungu atakupenda sana. Vijana wetu wadogo hawa bado wanaitamani sana nchi yetu, nao waipate nchi yao wakiwa na utulivu na amani kubwa. Sisi alhamdulillah, wengine tumeshafika miaka 50, wako wa 60, wako wa 70, wako wazee wetu mpaka 80. Si haba alhamdulillah. Kwa maisha ya sasa ukifika 80 unasema umekula na bonus kidogo. Alhamdulillah. Kwa hiyo na hawa vijana lazima tuwawekee mazingira mazuri ya kufaidi nchi yao. Ukiwazuia ndani hawa hawatoki, hawaendi shule, hawaendi madrasa, hawaoni kinachoendelea, kwa kweli tutakuwa hatujawatendea haki. Sisi hatukufanyiwa hivyo. Sisi tumekuwa na uhuru wa kutembea, tumekuwa na uhuru wa kusoma, tumekuwa wa uhuru wa kuangalia kila kinachofanyika kizuri. Sasa na wao tuwatengenezee mazingira mazuri, inshallah maisha yao yaendelee kuwa ya amani. Watengenezaji ni mimi na wewe. Tusipoyafanya haya, watakuwa hawa biidhnillahi alkarim katika mazingira yote yale, lakini watakuwa baadaye watakuwa wanatulani kwamba wazee kwa nini hawakusimamia hili jambo? Maana watasoma historia, itaonekana kwamba wao, kwa maana ya sisi, hatukupata mazingira hayo ambayo watayapata wao. Kwa hiyo hakutakuwa na shukurani hapo. Hapo utakuwa hawa wazee walikuwa vipi bwana? Hawa wazee walikuwa hawana akili, hawa wazee walikuwa hawatafakari, walikuwa hawatuangalii sisi maslahi yetu. Watasema vitu vingi. Tusifike huko, tuwaachie vijana hawa mbegu njema. Hata sisi tukiondoka duniani, basi ikumbukwe kwamba eneo hili liko salama, Zanzibar yetu iko salama na Tanzania yetu iko salama. Hawa vijana waweze na wao kuendeleza, na inshallah jambo hili la amani liendelee kudumu kwenye maisha yetu yote.
Dua ni jambo kubwa katika ibada zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuagiza kwamba tumuombe ili atutimizie neema zake. Si kwa kama hatutimizii, lakini tutakapoomba tutaonyesha utiifu wetu kwake. Na vile vile ukubwa wa dua ni jambo la kinga linalozuia maafa mbalimbali au majanga mbalimbali unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ayazuie hayo. Pia dua huonesha daraja ya muombaji na anayeombwa. Anayeombwa Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye ametuumba, na kwa kumwomba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi hudhihiri daraja yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni waja kwake. Hivyo basi niwaombe ndugu zangu waumini, tusiache kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mahitaji yetu yote, na hasa hasa katika kipindi kama hichi tulichonacho. Nadhani wengi wetu tuna kumbukumbu ndani ya kipindi kama hichi hutokea migongano midogo midogo, lakini husababisha kutoelewana katika jamii. Sasa ninachowaomba, tushikamane na dua, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na haya.
Jahazi TV.